Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa inhum illa yadhunnun. Ni aya ya ngapi na sura gani?
Aya 78 ya Suratul Baqara.
Ameipata.
Mama Sharifa Omar Khalfan ametoa nasaha hizo kwenye mashindano makuu ya kuhifadhi Qur'an kwa watu wazima wanawake wenye umri wa zaidi ya miaka 58 yaliyofanyika katika ukumbi wa jengo la biashara Michenzani Mall mjini Zanzibar.
Ninatoa wito kwa wazazi kuendelea kushirikiana na walimu na jumuiya ya kuhifadhi Qur'ani ili vijana wetu waweze kuhifadhi Qur'ani wakiwa wadogo.
Amesema umri mdogo kwa mwanadamu ndio sahihi utakaomwezesha kuifinyanga mapema akili ili ielekee katika mustakabali mwema wa uhifadhi wa kitabu hicho muhimu katika maisha yake ya duniani na baadaye.
Ndugu zangu Waislamu, tumehimizwa sana kuisoma Qur'ani, kuwasomesha watoto wetu ili waweze kuinukia katika kuipenda. Vile vile muda wa utoto ndio muda mzuri wa kuhifadhi Qur'ani.
Mama Sharifa amewapongeza wazee waliamua kutenga muda wao kwa kupata fursa ya kuhifadhi Qur'an ambao ni wa kupigiwa mfano, hasa kuzingatia kwamba wanawake watu wazima wana majukumu mengi katika familia licha ya umri mkubwa walionao. Mke wa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar amewaomba waumini hasa wanawake ambao hawakupata fursa ya kuhifadhi Qur'an wakiwa wadogo, ni vyema wajiunge na vikundi vya kuhifadhi Qur'an vya watu wazima ili wapate manufaa yao duniani na akhera. Mama Sharifa Omar Khalfan amekubali kuwa mlezi wa jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani Zanzibar kutokana na jitihada zao. Pia aliamua kuchangia mifuko 100 ya saruji kwa ajili ya ujenzi wa majengo yao. Akisoma risala na jumuiya hiyo ya kuhifadhi Qur'an wanawake watu wazima, mmoja wa viongozi wake Ustadha Safia Makame amesema taasisi hiyo imeasisiwa na wanawake wanaosoma darsa za watu wazima katika vyuo mbalimbali vya Qur'ani mjini na vijijini. Ustadha Safia amesema jumuiya hiyo iliyoanzishwa mnamo mwaka 2002 inaendelea na harakati zake za utekelezaji wa malengo iliyojipangia, ikiwa pamoja na kuvishajihisha vyuo vya Qur'ani vya Unguja na Pemba, Dar es Salaam na Arusha kuhifadhi kitabu kitakatifu pamoja na kushiriki mashindano yake. Katika mashindano hayo makuu ya kuhifadhi Qur'an kwa watu wazima wanawake, Mama Sharifa amekabidhi zawadi kwa mwanafunzi Mariam Suleiman Shaban aliyeshinda nafasi ya kwanza wa juzuu 25. Juzuu ya 15 zawadi ilichukuliwa na mwanafunzi Hasina Kombo Hamad aliyeibuka mshindi wa kwanza. Nikiripoti Rashida Abdi, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.